Akiwakilisha kampeni hiyo, afisa ustawi wa jamii ndugu Mwinyi Kombo amesema uwepo wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia utasaidia wananchi kujua kutambua haki zao.
Kwa hiyo katika kampeni hii kwa mkoa wa Dodoma vitafikiwa vijiji na mitaa 300, zitafikiwa kata 80. Kampeni hii ni mahususi katika kuwafanya Watanzania wajue haki zao na kuleta maendeleo endelevu. Sasa hivi wanawake na watoto ndio wahanga wakubwa wa masuala ya ukatili, ila hapa karibuni imeingia na masuala ya ukatili wa watoto wa kiume. Kwa hiyo jamii itaelimishwa masuala ya ukatili, na kukitokea changamoto ya ukatili, mtu amefanyiwa ukatili, nini kifanyike? Wapi anatakiwa aende? Wapi anatakiwa aanze? Nini anatakiwa afanye? Kwa hiyo wananchi wataelimishwa katika muktadha huu
Aidha, ndugu Mwinyi ameeleza kupitia kampeni hiyo itasaidia kupunguza wimbi la wahanga wa kisheria na utoro mashuleni.
huko, na tunaamini katika kuwafundisha haki za binadamu tutapunguza tatizo la utoro kwa kiasi kikubwa. Kauli mbiu ya kampeni hii ni msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo.
Wananchi wakitoa maoni yao kuhusiana na kampeni hiyo ya kisheria wamesema kampeni hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa, huku wakishauri watu kujitokeza kupatiwa elimu hiyo.
Wananchi kueleza, lakini sisi tutajitokeza tukiwa wengi na watoto wetu. Tuombe sasa jamii zetu za Kitanzania, hata wanaume wajitokeze. Ndio maana wanaume wengi hata akipigwa na mwanamke wanakufa na vitu wanaoweka moyoni, wanaogopa sheria, wanaogopa kwenda kusema sehemu kwamba mimi nimepigwa na mke wangu au mwanamke mmoja nimekutana naye labda tulikuwa mahali fulani kanipiga. Wanaogopa. Ndio mwisho wa siku tuachane na kuzaliana. Wanaume wengi wanakufa kwa ajili ya vinyongo, hawavitoi.
Kwanza kabisa kampeni hii ya Mama Samia tumepokea kwa mikono miwili sana. Kwanza kabisa faida kubwa hii kampeni, kila mmoja atakuwa anatambua haki zake. Lakini la pili, ukiangalia jukumu lake kubwa, kila mtumishi yoyote wa serikali wa idara yoyote anatakiwa atimize wajibu wake. Akitimiza wajibu wake, naamini manunguniko makubwa katika nchi yetu itakuwa hayapo.